Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko bomba kabisa kabisa kabisa. Siku zote kadri siku zinavyosonga ndivyo mambo yanavyoendelea kwenda kwa kasi sana. Lakini pia katika maisha kuna kitu kinaitwa siri. Yes, siri. Kama una siri katika maisha yako yote, amini kwamba utakwenda kuwa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo kila siku unafeli, unafeli, unafeli. Lakini kwa lugha ya sasa hivi wajanja, watoto wa town wanasema unafeli big time. Yani utakuwa unafeli big time kama utakuwa ni mtu ambaye huna siri. Sasa leo nina mijadala yangu miwili ambayo naiongelea au kuna mambo yangu ambayo nataka niangazie maswala yangu mawili ambayo ni swala la dada yetu Rachel Vera Rechopia, tunamjua kama hivyo, lakini mjadala wa Muna brother, yule brother Muna, mimi namuita brother kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Hiyo mijadala miwili, ungana na mimi, naitwa Mtu na Nusu, niko na director Boaz. Kwanza kabisa naanza na Rechopia. Rechopia siku tatu hivi ambazo zimepita aliposti video clip. Zile ni video challenge, by the way, ni video challenge za nyimbo ya mwanamuziki Zuchu, kama sijakosea, kama ni Zuchu, lakini mtanikosoa kama nimetoa bad information za uongo, lakini nadhani alikuwa anafanya challenge ya nyimbo ya Zuchu. So kitu ambacho watu wengi wamekiona, ile challenge imekuwa na vitu ambavyo haviko poa. By the way, amevalia tu bi Mungu wangu. Vitu ambavyo sio vya kusema. Amevalia tu ile wanasemaje wenyewe, sijui ni bikini. Da, mtanisamee bwana, nimeropoka. Hivyo yani amevalia hiyo alafu amejifunga mtandio. Kamtandio kadogo kepesi ambacho kanaonyesha kila kitu. Yani unaona kabisa yani huyu hapa Rechopia. Alafu uzuri wa bahati kwake yeye, na hisi ile ilikuwa ni target yake, anaonyesha kabisa na kidogo ya nyama nyama hizi za makalio, nyama nyama za makalio. So iko hivyo. So ni kitu ambacho watu wengi baada ya kukutana na hizo posti kwenye page za udaku mbalimbali, kwenye video, kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, watu wameshauti bwana. Watu wameamua kuleta hali ambayo sio, wanaonyesha kutokupendezwa na zile clip. Kuna wengine vijana ambao wanakuja wanasema kwamba Rechopia tayari umeshawalaza vijana ndani, wameshajichukulia sheria mkononi, wameshafanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini all in all, wengine wanasema kwamba alichofanya ni uvunjifu wa maadili, yani amevunja maadili na tamaduni zetu. By the way, sisi ni Wabembe. Wabembe tamaduni zao wanapenda kuvaa vitenge, hata kama akikatika na katikia kwenye kitenge. Sasa Rechopia amepitiliza hadi amekwenda amefika sasa amekuwa ni mtoto wa Dar es Salaam. Yuko Marekani, lakini matukio anayofanya ni ya Dar es Salaam. Lakini watu wengi wamekuja wametafsiri kama kila kitu ambacho anakifanya ni kutafuta umaarufu. Yaani Rechopia anatafuta umaarufu. Anataka afahamike ndani ya Dar es Salaam. Kwa sababu Rechopia alikuwa anajulikana vizuri sana kwa Nyarugusu camp. Tunamjua Rechopia vizuri, ametoka na movie ya Facebook ambao alikuwa ameshirikiana na Jackson na Kaluta Zezeta, movie ambayo ilimvumisha sana sana sana. Sasa Rechopia ndo mambo ambayo amefanya. Sasa wengi wametafsiri kama anatafuta umaarufu, watu wanasema kwamba anataka afahamike Dar es Salaam na vitu kama hizo, lakini zile video clip watu wanaofanya vile, wengine wanasema kwamba ni malaya, ni watu ambao hawaeleweki, hawashikiki nyumbani kwao. Sasa kuna huyu brother ambaye yeye na yeye pia anafanya muziki wake, anatokea ndani ya Dar es Salaam, amekutana na hiyo clip. Baada ya kukutana na hiyo clip mshikaji na yeye ameamua kuongea ya kwake. Akasema kwamba na mimi natakiwa niongee la kwangu ili kwamba walimwengu wasikilize kile ambacho na mimi nakiongea kumhusu Rechopia. Anaitwa Lily Chris Mazava. Lily Chris Mazava, na yeye amekuja na mtazamo wake, amecomment hapo, amesema mambo yake. Kama mmoja alivyosema kwamba Rechopia bwana muacheni, kila mtu na maisha yake.
Na kuna mwingine alisema mwingine amekuja anasema kile alichofanya ni vibaya, ni makosa makubwa sana, kwa sababu watu wengi wanamtazama. Wanawake wengi, dada zetu wanamtazama, wengine watatamani sasa kumuiga yeye kwamba yeye ndo awe role model wao. Lakini Lil Chris Mazava na yeye kuna jambo lake ambalo ameliongea. Hem, tumsikilize Lil Chris.
Akiposti kitu watu wengi mara kwa mara wamemdharau, wamemtukana. Yani kwangu mimi sijafurahi na hicho kitendo, ndio maana leo nimeamua niongee. Yani kwa upande wangu niko ngambo ya Rechuvera, ya mimi niko ngambo ya Rechuvera. Sababu gani? Sijaona ubaya wake, yani ni life yake. Mtu kama ameamua kufanya life yake hiyo hivyo, yani ndo hivyo, yani msimulazimishe, yani kumshambulia mara kwa mara. Nimeona Instagram, TikTok, yani watu wengi wamemdharau, yani sijapendeza na kile kitendo. Yani kila mtu na maisha yake, yani mwache mdada wa watu aendelee na maisha yake, sio vizuri. Yani akiposti kitu mnamshambulia, mnamdharau, mnamwongelea vibaya. Kwangu mimi sijapendeza na hicho kitendo, ndio maana nimeongea ukweli leo. Sijapendeza kabisa ya, ndio maana nimeongea ukweli leo, nimeamua niongee. Yani kila mtu na life yake ya, ndio hivyo. Nadhani hapo mtakuwa mnanielewa vizuri.
Hivyo ndivyo ambavyo Lil Chris ameweza kuongea. Lakini nikukumbushe tu kwamba Lil Chris Mazava ni msanii ambaye anapatikana ndani ya Dar es Salaam na anafanya mziki wake kule, na sasa hivi ana 1K subscribers na kuna kazi mpya ambayo ameiachia kule kwenye YouTube channel yake. So ukipata time unaweza ukaenda kule ukamsaidia kusubscribe, kushare na kulike ili kwamba aweze kupata watu wengi sana sana sana. Lakini hivyo ndivyo iko, kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Wengine wanaweza wakaja na mtazamo hasi, wengine wanaweza wakaja na mtazamo ambao wanasema kwamba labda hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Wengine wanauliza kwamba Rechopia vipi, Rechovera vipi, hana familia au yuko vipi, ni mtu ambaye aishi na familia yake au imekaaje? Ni vitu ambavyo ni havina formula, yani havijaeleweka properly. So iko hivyo. Lakini pia nilikutana na jumbe, yani yule ni tuseme ni post ambayo ilikuwa imeambatanishwa na maandishi ambayo yanaonya media ama vyombo vya Nyarugusu kwamba tunawahoji mashoga, kwa nini tunasapoti ushoga, tunafanya hivi. Ni vitu ambavyo nimevikuta kwenye page ya Nelly wangu ambaye alikuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana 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 sana. Ameposti hiyo akawa anasema kwamba bwana mkifanya kitu kama hichi basi mimi nitajitoa, nitakuwa hatufuatilii content zenu. Na watu wamekuja kwenye comment pale, wengine wamemsupport Nelly wangu, anasema kwamba kile kitu ambacho wanafanya media watajiondoa na vitu kama hizo. So mimi nimejaribu kuongea na watu ambao tumekutana nao. Watu wameshamuona Muna sana kwenye exclusive interview. Mimi mwenyewe nimekutana na Muna yule bro, yule mimi namuita bro. Nimekutana na Muna mara mbili. Mara ya kwanza alikutana na Adani ambaye ni kameramani wetu. Mara ya pili tulikutana mimi pamoja na G Glory Gina ambaye tuliongea naye mambo mengi sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikanusha mwenyewe, alisema kwamba hataki kuitwa shoga. Hicho ni kitu ambacho alikisema, na ni kitu ambacho ni tofauti sana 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 kwa mashoga. Wengi wanapenda kuitwa mashoga na kuna mwingine akiitwa shoga anachukia, lakini yeye anakanusha, hapendi kuitwa shoga. It means ni brother kama mwanaume mwingine. Sema tu kilichomchanganya ni hormone, ana hormone. Sasa mi nashangaa kuna watu wanakuja wanamlaumu, wanasema media zinahoji mashoga. No, hatuhoji mashoga, tunamuhoji brother. Yule ni brother, Muna ni brother. Alafu sio kwamba tunamtetea, hapana. Watu watasema namsemelea sana, nafanya nini? No. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumsemelea mtu, lakini nahitaji watu waelewe kwamba yule ni mwanaume kama wanaume wengine ambao wanazaa. Kwa sababu pia ana watoto watatu, ana wake, alishaoa wake wawili. Sawa, wakamwacha. Lakini pia kuna swali ambalo kuna mtu akauliza. Sasa mimi niko nawakilisha tu jamani, nawakilisha tu kile kitu ambacho nimekisikia kutoka Kwa watu na kwenye komenti za watu. Wengine anauliza huyo anayemuita huyo brother ni shoga. Je, alishawahi kukutana naye? Walishawahi kutumika naye? Ina maana na yeye anafanya biashara ya usagaji, na yeye anafanya hizo biashara za kufanya ngono ya jinsia moja, kwa sababu hadi uje ukanushe taarifa za mtu, aidha chombo ama polisi wametangaza kwamba kuna shoga huyu na huyu na anatafutwa, aidha yeye mwenyewe amekwenda kwenye mitandao ya kijamii anajitangaza mimi ni shoga, aidha kuna mtu ambaye na yeye anafanya hizo biashara za kukutana jinsia moja akaja akatuambia kwamba ni shoga. Hizo ni vitu ambavyo labda tunaweza tukaamini, lakini sio kumsema mtu kwa sababu ya madrama na drama na drama. Drama zipo. Tunajua kuna Nyarugusu kuna mtu anaitwa Kifaru Mabulo ambaye kwa tafsiri ya sasa hivi wanamuita Mama Zoo. Ametrendi sana kwa Mama Zoo. Je, na yule tumuite shoga? Ama kwa sababu sisi tunamjua vizuri na tunamuona vizuri, tunajua ni kijana ambaye yuko fresh na yeye hajawahi kusema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini anaigiza kasti za kike. Mbona hakuna watu wanamuita shoga? Hakuna. So ni vitu ambavyo vipo. Tuache kulaumu katika career. Mimi nadhani lawama nyingi zimemwendea yule mshikaji kwa sababu ya baada ya kufanyeje kutangaza kwamba anataka kuolewa na mtu, na zile ni tunajua ni michezo, tunajua ni content, ni kitu kimecreatiwa kwamba Muna wewe uko hivi na kwa vile uko katika muonekano wa kike na watu hawakupendi, sasa tangaza hivi. Yaani vitu vinatengenezwa tu, ni vitu ambavyo vinatengenezwa, sio kwamba ni kweli. Alafu unakuta mtu unachukia ghafla kwa sababu mtu ametangaza na olewa. Sawa, zile ni content brother. Niseme vipi? Zile ni content watu wanafanya, yani hakuna kitu cha kweli ambacho kipo pale. Yule brother ni brother, ni mtu kama, ni mwanaume kama sisi, mimi na wewe unanitazama hapo. Sio kwamba namsemelea, lakini tuwe tunaangalia na utu. Mtu mwenyewe kwenye interview, tafuta interview zote ambazo amefanyiwa na media zote za Nyarugusu, Moz Public TV, Alexander TV, Alobo Vibe TV, JPS TV, zote unazozijua wewe. Nenda kule utakuta amekanusha kwamba yeye sio shoga. Kwa nini wewe uanze kuhisi kwamba ni shoga? Sawa, kuhisi mtu yeyote anaruhusiwa kuhisi kwamba unaweza ukahisi ukasema kwamba yes ni shoga, lakini sasa sio kukanusha moja kwa moja, sio vizuri. Nadhani message itakuwa imefika na mitazamo ya watu tofauti tofauti na kila kitu ambacho walikuwa wanakifikiria kumhusu Muna, lakini pia Rechopia na timbwili timbwili ambayo ameweza kuyafanya. So kwa taarifa zaidi endelea kubaki na sisi Moz Public TV kwa matukio, updates na vitu tofauti tofauti vya kijamii ambavyo vinaendelea kuhappen. Endelea kukaa na sisi Moz Public TV. Niite mtu na nusu, niko na director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.